Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hivi ndivyo anavyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuelezea sisi Waislamu tuwe na yakini kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ajuae hakika ya mambo na sisi hatujui hakika ya mambo. Hakuna tukio lolote, hakuna movement yoyote, hakuna action yoyote ila Mwenyezi Mungu ndiye anayejua hakika. Na hakuna tukio lolote mwanadamu hawezi kujua hakika yake.
Punguza hapa ya kwanza. Si hiyo. Ehe, hiyo zone 1. Hiyo zone hiyo, ehe, hiyo.
Yeye mwanadamu hawezi kujua hakika. Kwa hiyo mimi na wewe litakiwalo tuishi kwamba hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelijaliwa liwepo ila kuwa yeye ajua usiri wake na undani wake na hikma yake. Tusipende kila jambo kutaaradhi. Yani kutaaradhi maana yake ni kulaumu. Mbona ni hivi, mbona ni hivi. Saa nyingine waweza ukalaumu jambo litakapokudhihirikia hikma ya Mwenyezi Mungu katika lile jambo ukawa ni mwenye kufurahi sana. Bwana mmoja atoa kisa, asema yeye ni daktari, amekaa kwenye matatu siti ya mbele ya kwanza kabisa pale, yuwasafiri yuenda mahala na ana haraka katika ile safari yake. Sema akatokea mtu akamshika mashati, fungua mlango, akamshika mashati akamtupilia nje. Huyu amenifanya mimi kama mnyama, hata basi angezungumza na mimi bwana, tafadhali mimi hata kama angenipanga urongo, bwana, nina haraka, nina dharura na kuomba tafadhali nipishe na mimi. Nikamkatalia, angalau baadaye hapo akatumia action, lakini kuja tu kunivuta hata simjui, hanijui, na kitendo cha unyama kama kile, asema chikanihuzunisha sana, na nikatamani katika maisha yangu kwa kile cheo nilonacho mimi kwamba ingekuwa sina cheo kama kile. Wajua zingine mwanadamu hughurika kujiona na cheo, na hii ndio hatari. Ukafanyiwa jambo ukavundiwa heshima, ukaona amenivundia heshima na cheo, ukamtukana. Sayyidina Al-Hasan akamwambia, baba, basi hukumjibu lolote, umemwacha akatukana matukano yote. Akamwambia, alikuja akinitukana na mimi ni Ali, na amemaliza matukano yake na mimi bado ni Ali. Hii ndiyo athiqa bin nafs, confidence. Ukishakujijua wewe ni nani, hughuriki kwa kusifiwa wala huathiriki kwa kutukanwa, kwa sababu wewe wajijua ni nani. Mara nyingi ule hunitukana mimi, husema mimi ni kadhaa, sema mimi sina ikhlasi, sema mimi sina imani, sema ni kwamba bado hajiamini yeye ni nani. Lakini anayejiamini hababaiki na sifa, hababaiki na matusi. Sasa bwana asema nikaathirika sana, akasema wallahi lau ningekuwa na silaha basi ningemtwanga nayo hapo hapo, singestahimili.
Na hii ndiyo mara nyingi mwanadamu hutukua action kwa mikono yake, baadaye akaja akajuta. Lau angemwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu angemthibitishia jambo ambalo kwamba asema wewe ukaona ile siku imeharibiwa, kumbe hujui hiyo siku ndo itazidi kuwa mzuri, lakini ukisubiri, ukimwatia yeye Mwenyezi Mungu, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, mtegemezee mambo yako Mwenyezi Mungu, hujui kuna hikma gani ndani. Asema nikasubiri gari nyingine, ile nimetolewa mimi, tukasubiri gari, ikaja ile gari, tukapanda. Tulipoondoka kama baada ya nusu saa tukaona gari imepata ajali mbaya sana, ikabidi tusimame tuangalie wa kusaidika ni nani. Tukiangalia watu wote ambakrati abihim, kuanzia dereva mpaka abiria wa mwisho, wote wamekufa. Ni gari ile ile ilikuwa mimi nimeipanda, nikaja nikateremshwa. Ile gari ambayo kwamba mimi nilikuwa nimekaa, akaja yule jamaa akaniteremsha kwa nguvu ndani ya gari, akanitoa, nikawa na dhiki mpaka nikatamani niwe na silaha nimtwange nayo, kwa kunionesha yani jeuri na kwa kunionesha dharau na kwa kunionesha kiburi. Likanichoma sana kitendo kama kile. Kufika mahala pale nikaona ile gari ilikuwa nimeipanda mimi, ile gari nilotolewa mimi, kumbe ilikuwa imeandikiwa ipate ajali na wafe watu wote. Subhana, akasema sasa kule alikilaumu alikilani, sasa akasema subhana man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy. Yule bwana lao angesubiri angekuwa Yesu akufa, lakini kwa kuwa mimi nimeandikiwa nisife, akaja akanitoa mimi akaingia yeye. Subhanallah. Ikabidi badala ya kulalamika sasa ashukuru, afurahie. Na haya ni matukio yako mengi sana. Uweza ukafikiwa na jambo wewe ukalalamika, pengine ukafika hadi mpaka ukamkosea Mola wako, sijui mimi Mola huyu mmemfanyia nini bwana, lakini hujui hikma iliyoko ndani. Kwa hiyo kuwa na yakini, wallahu ya'lamu, Mungu ajua hakika ya mambo, ajua hakika ya matukio. Wa antum la ta'lamun, na nyinyi hamujui. Lao huyo angekimbilia akampigana na yeye hapa, na watu wangempa haki, wewe bwana, namna gani wamtoa mwenzako ndani ya gari bwana, nafasi ni yake, wewe vipi, keti hapo kando. Lakini Mungu amepanga wewe sio siku yako ya kufa, wewe bado kuondoka katika ulimwengu, mwate huyu aingie. Akaingia, akaenda, wakapata ajali, wakawa wenye kufa wote. Yeye akabaki na ile gari ya nyuma, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amemwandikia salama. Na mara nyingi hutokea matukio kama haya. Kwa hiyo mwanadamu, unapopatikana na jambo, jua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna hikma yake ndani ya hilo. Jua Mwenyezi Mungu ana mipangilio yake ambayo yeye yaijua na mimi na wewe hatuyajui. Na kuwa zaidi, hakikisha halikuwa leo wenyewe lishaandikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Stress, dhiki hayabadilishi matukio. Sema qaddara Allahu ma shaa faal, Mungu ashalikadiria na alitakalo hulifanya. Bas hii itakupa rahatul bal, utapata angalau furaha katika moyo. Lakini ukiitia dhiki, hakuna aloingia na dhiki usiku kwamba mimi sikulala. Sasa ndio kumebadilika kile, lile tukio limebadilika, litabaki tukio ni lile lile. Kwa hiyo lazima tuishi na yakini kwamba wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye hakika ya mambo na nyinyi hamujui hakika ya mambo. Mnajua dhahiri tu ya mambo, lakini kuna hikma gani, kuna mpangilio gani, yeye ndio aujuao. Mwenyezi Mungu atupe imani, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.